Mimi na wewe hatuna mazoea na sitaki kukuona. Kama unataka kuniuliza habari za Suzi, ni bora tu ukae kimya.
Nani anataka kujua habari za Suzi? Niko hapa kwa ajili yako.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Hakika ni mrembo sana. Najua hauna simu. Nilitaka nipate nafasi ya kuzungumza na wewe. Shika hii, tutawasiliana.
We chizi nini? Ni nani alikwambia nina shida na simu? Kwa taarifa yako, sidanganyiki ng'o.
Tutakutana hapa hapa kesho. Mchezo ndio kwanza umeanza. Tutajua kama hatuji uwanjani ama hatuchezi.
Vipi mama, mbona mudi yako inaonekana imebadilika tena?
Hawa amenipigia simu kuwa baba anatuhitaji nyumbani, mimi na wewe, na sijui kuna nini.
Kwani Hawa yupo kwa Mshua?
Hata mimi nashangaa kwa sababu jana nilikutana naye, huenda alikuwa anaenda huko, ila hakuniambia.
Usijali, kama baba amekuita si jambo la kushangaza. Labda kuna kitu anataka kutuambia au anataka kutushauri kati ya mimi na wewe.
Sawa, ila na wasiwasi kwa sababu Hawa yupo kule.
Ondoa hofu katika moyo wako, nenda kajiandae, twende tukamsikilize Mshua.
Sawa.
You again?
Ina maana umenichoka au? Nakumbuka kipindi kile ulikuwa unafurahi sana unaponiona. Lakini sasa hivi ukiniona ni kama umeona adui.
Hiyo ilikuwa zamani, kipindi ulipokuwa mtu wa thamani sana kwangu, lakini wewe ndio ulitaka tufunge huo ukurasa. Unamlaumu nani sasa?
Ina maana mambo hayawezi kurudi kama zamani.
It's over. It's too late.
Kuna kitu nataka kukuonyesha. Huenda utabadilisha mawazo yako.
Shikamoo baba.
Marahaba. Shikamoo baba. Marahaba.
Abi, Karibu sana.
Asante. Mnaendeleaje hapa baba?
Mimi naendelea vizuri kabisa. Vipi na nyie, naona mapenzi yenu yanakuwa.
Ndiyo baba.
Hivi hizi habari nilizozisikia ni za kweli? Kwamba umeamua kumwacha mdogo wako umeenda kuishi kwa mwanaume? Ni kweli?
Ni za kweli dadi. Ila nina sababu zangu. Isitoshe mimi na Abi tumeshapiga hatua ya utambulisho.
Lakini huo sio ustaarabu sahihi wa tamaduni zetu. Kama kweli mnataka kuishi pamoja, fungeni ndoa kwanza ili muwe halali kidini na kisheria, sio kuishi kiholela holela tu.
Kwanza nitangulize samahani baba kwa kuweza kufanya jambo hili bila kukupa taarifa mapema. Ila baba, mimi na Suzi tunapendana. Kwa hiyo tunaendelea kuishi pamoja huku tukiwa tunafanya hilo jambo la kufunga ndoa.
Kama mna haraka ya kuishi pamoja, fungeni ndoa haraka ili mkaishi pamoja.
Baba, mi naona hakuna sababu ya wao kufunga ndoa haraka hivyo.
Hawa, mbona unaleta pingamizi wakati wewe ndio ulioleta malalamiko kwa baba?
Wewe unaona uko sahihi kwenda kuishi kwa mwanaume ambaye bado hujafunga naye ndoa? Au unataka tu kumbebesha mwenzio majukumu?
Hawa.
Hata kama sijafunga naye ndoa Suzi, ni jukumu langu kwa sababu nampenda.
Na nyinyi, hebu kaeni kimya kwanza. Tabia gani ya kushindana maneno hapa? Hebu nendeni mkapike. Mimi na Abi tuna mazungumzo.
Sawa baba.
Kwa hiyo hapa ndo ulipanga kunileta?
Unajua ile ni kaburi la nani?
Bila shaka ni kaburi la baba yako.
Kwa hiyo ina maana unajua kuwa baba yangu amefariki.
Ndiyo, najua. Na najiuliza ni kwa nini uliamua kuwa kimya kipindi chote hicho. Na baada ya baba kufariki ghafla tu ukaamua kunirudia. Sasa sijui inamaanisha nini.
Kwa hiyo ulijua mzee amefariki, hata kuniomba msamaha hapana.
Eliza, sijui kama kuna jambo ambalo nimelifanya mimi la kuomba msamaha. Labda ungesema nikupe pole. Hapo sawa. Lakini sio kukomba msamaha.
Kwa hiyo unajiona ulifanya jambo sahihi.
Utulivu wako ndio utakaotengeneza taswira ya usalama wako. Vinginevyo tutakuua kabla ya siku zako.
Piga magoti. Eliza, ina maana wewe upo nyuma ya hili?
Hata mimi sioni kama nimefanya jambo la kukuomba wewe msamaha. Wewe ndio umesababisha haya yote.
Naomba mfuniko. Hivi sinaongea na wewe? Nimekuambia naomba huo mfuniko.
Hakuna usigeli wako hapa. Kama unataka kitu kifate mwenyewe. Wewe si bingwa kufanya kila kitu kivyako vyako.
Oh. Kwa hiyo hasira zako unataka uzimalizie hapa. Kisa tu kumwambia baba ukweli, sio?
Hivi wewe, mbona una kelele sana? Umetumwa au? Yaani sikuelewi. Maana unamganda mume wangu kama una gundu vile. Huwezi kupendwa na mwanaume mwingine.
Suzi, mimi nina gundu kweli?
Ndiyo una gundu. Tena una bahati. Wewe ni mdogo wangu. Ungekuwa sio mdogo wangu, Ningejua cha kukufanya. Wewe nitakuumiza, nitakuumiza.
Wewe.
Oh, madam. Karibu.
Asante. Vipi, Daniel yuko wapi? Maana nimeingia ofisini kwake kule sijamkuta.
Alikuwepo hapa. Huenda ametoka mara moja. Jaribu kumpigia kwenye simu yake ya mkononi.
Apokei simu.
Huenda atakuwa ameenda nyumbani au labda atakuwa na appointment na mtu.
Basi sawa. Akija utamwambia nilipitia kuja kumuona.
Sawa, hamna tabu madam.
Basi sawa.
Haya.
Oh. Shem. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Shemi sio mkaaji. Vipi kakako yuko hapa? Maana nimeenda kule ofisini kwake sijamkuta.
Hapana. Tangu alivyotoka asubuhi hajarudi mpaka sasa hivi.
Sasa atakuwa wapi? Maana mpigia simu zake asipokelewi.
Hem, ngoja nijaribu kumcheki. Shem, hapokei simu. Huenda yuko busy kidogo.
Okay, sawa. Basi akija utamwambia kama nilikuja.
Sawa. Usijali.
Ah, bye.
Kwani kuna nini? Maana sio kawaida bro kutokupokea simu.
Hivi mnaweza kuniambia shida ni nini mpaka mnagombana? Nawauliza nyinyi hapo. Maana tokea mko wadogo sijawahi hata siku moja kuona mkigombana. Leo imekuwaje?
Baba, huyu mwanao ndo mkorofi. Yaani kuna muda anasahau kuwa mimi ni dada yake.
Baba, Suzi ni mnafiki.
Suzi, nini kinaendelea? Kama baba alivyosema, wewe sio mgomvi. Hiki nini kimetokea?
Baba, Abi, Matendo ya Hawa yamenichosha. Nimeshindwa kuvumilia. Hivi baba, unajua kuwa Hawa anamtaka Abby?
Anamtaka Abby? Abby gani? Abby huyu huyu au kuna Abby mwingine?
Ndio baba, Abby huyu huyu. Na hii ndio sababu ilopelekea nitoke nyumbani na kwenda kuishi kwa Abby.
Hawa, nini kinachoendelea? Abby, nilikuwa nakuona mtu wa maana. Unafanya nini mabinti zangu?
Mzee, kiukweli hata Hawa najua hili. Nilishamwambia mtu ambaye nampenda ni Suzi tu na sio mtu mwingine.
Yani mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi, mapenzi.
Kelele wewe. Nini kinachokuliza? Na wewe ndio chanzo cha kila kitu hapa.
Naona kamanda wako anapiga mara ya sita sasa. Asa jiulize atakuchukuliaje usipompokelea simu yake siku nzima. Juzi alinitisha kwa bastola. Sasa nataka nione leo atafanya nini.
Ungefanya makosa mengine yote, lakini sio kosa la utekaji.
Mimi nimekuteka, una ushahidi gani?